Yo, mambo vipi? Ni siku nyingine tena na MultiSide leo tumekuletea mwendelezo wa movie yako pendwa ya Merlin, na leo hii tupo sehemu ya 49, na kwenye video hii tutasimulia sehemu ya 49, 50, 51 na 52. Leo tumepiga sehemu 4 kwa sababu ndio tunamalizia season 4. Video ijayo ni sehemu 3 kama kawaida, yaani sehemu ya 53, 54 na 55 ndio zitafuatia. Bila kupoteza muda, tuende kazi. Sehemu ya 49 inaitwa A Herald of the New Age. Leo wanajeshi wa Camelot walikuwa kwenye patrol kwenye mipaka ya Camelot. Walikutana na sehemu ya ibada ya Druid. Wakiwa hapo, Merlin aliwaambia na kuwaonya kwamba wasishike chochote kile. Elian alikuwa na kiu sana, Gawain alichukua maji yake, so alienda kunywa maji kwenye chemchemi ya eneo lile. Baada ya pale walirudi Camelot kama kawaida, na Gaius alimuelezea Merlin kuwa sehemu ile ni ya kufanyia ibada iliyokuwa inatumika zamani na Druids, na sehemu ile ni kama imelaaniwa, na akamuuliza kama kuna mtu amegusa chochote kile. Merlin akasema hakuna, hajaona yoyote aliyegusa chochote kile. Usiku Elian anaanza kuona vimbwanga na anatokewa na roho ya mchawi. Gawain anaingia ila haoni chochote kile, anamuona Elian analalamika kama anaona kitu, lakini yeye haoni chochote kile. Leo kwenye mapambano mazoezini, Elian ana hasira sana mpaka wenzake wanamshangaa. Baadaye Elian anadondoka na anapelekwa kwa Gaius. Gaius anamchunguza na wanagundua kuwa Elian anakontroliwa na roho ya mtoto aliyekufa wa kichawi baada ya yeye kunywa maji kwenye chemchemi ile. Usiku wake roho ya dogo yule inamtokea Elian na kumwambia kwamba anapaswa kumuua Arthur, na inamsumbua sana. Hivyo Elian anaogopa na moja kwa moja anaenda kwa Arthur na upanga. Anaanza kumshambulia Arthur, ila kwa bahati nzuri Arthur yupo vizuri, yupo fiti sana, afanikiwa kumdhibiti na Knights wanaingia na wanamkamata Elian na kumtupa jela. Yule dogo anamtokea tena Elian na kumwambia kuwa amemfelisha, hajatimiza lile jambo ambalo alitaka kulifanya. Agravain anamfuata Arthur na kumwambia kwamba Elian anapaswa kunyongwa, ila Merlin anamtetea na kumwambia kwamba Elian asingeweza kumuua Arthur, labda kama kuna kitu nyuma ya hilo. Merlin anatumia uchawi kumtorosha Elian kwa sababu ilikuwa kidogo Arthur amwangamize ili aweze kumsaidia. Merlin anampa dawa ili roho ile imtoke, lakini Elian anamzimisha Merlin na kuondoka zake bila kutumia dawa ile. Gaius na Merlin wanafanya uchunguzi eneo lile tena. Merlin anamuelezea Arthur kila kitu kwamba baada ya Elian kutumia maji ya chemchemi ile basi amekuwa controlled na roho ya kichawi ya dogo ambaye anataka revenge kwa mfalme wa Camelot. Baada ya Elian kutoroka, usiku unaofuata amerudi tena Camelot na anamtokea Arthur kama kawaida na anaanza kupigana naye tena, lakini Arthur kwa mara ya pili anafanikiwa kumdhibiti tena Elian na anamkamata, lakini wakati anataka kumuua Merlin anatokea na kumwambia asifanye hivyo kwani yule sio Elian halisi, hivyo Arthur anamwachia aondoke. Gaius anamuelezea Arthur kuwa dogo yule anafanya vile kwa sababu Uther mfalme aliyepita aliwaua wengi sana watoto wa aina ile ambao walikuwa na uchawi, hivyo wanataka kisasi. Usiku Arthur anatoka peke yake, lakini Merlin alimuona, hivyo anamfuatilia nyuma nyuma. Mwisho Arthur anagundua kwamba Merlin anamfuatilia, hivyo anaungana naye. Arthur anafika na anapiga magoti mbele ya Elian na anaomba msamaha sana, anaongea kwa uchungu. Elian anamuonea huruma na tunajua kwamba sio Elian, ni roho ya mtoto yule aliyopo ndani yake. Elian anamuinua Arthur na anaongea sauti ya roho ya mtoto yule na inamwambia Arthur kwamba amemsamehe. Wanamchukua Elian na wanamleta Camelot, na huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya 49. Sehemu ya 50 ilikuwa inaitwa The Hunter's Heart. Tunamwona Guinevere akiwa kijijini, amepauka kabisa, kijiji alichokuwa amepewa hifadhi baada ya kufukuzwa Camelot. Ghafla kijiji kile kinavamiwa na manyemera wanaoitwa Southrons wakiongozwa na Helios, na Guinevere anatekwa, huku Arthur anatangaza kwamba atamuoa Princess Mithian ili kuimarisha uhusiano wa Camelot na Nemes. Upande wa pili tunarudi kwa Guinevere tena, amepelekwa mbele ya Helios na Helios anajaribu kumtongoza Guinevere, na wakiwa wanapata chakula Morgana anaingia, hivyo Guinevere anatoka huku amejificha uso wake ili Morgana asigundue, hivyo Morgana hamgundui kwamba Guinevere alikuwa pale kwa Helios. Morgana amemtembelea Helios akileta plani ya kuivamia Camelot. Baada ya siku kadhaa, Agravain anaiba ramani ya siri ya Camelot, yani namna kuingia Camelot kupitia njia za siri, na kumpatia Morgana. Morgana naye anapeleka ramani ile kwa Helios. Wakati Morgana anaongea na Helios, Guinevere alikuwa pembeni, hivyo anasikia kila kitu. Wakati Guinevere anaondoka kwa siri, kwa bahati mbaya alisikika, hivyo Morgana na Helios wanagundua kwamba kuna mtu alikuwa anawasikiliza. Na Morgana wakati anatoka anaona vazi la Guinevere, hivyo anagundua kwamba Guinevere alikuwa na Helios. Anamlaumu sana Helios na kumwambia kwamba ukahaba wake ndio umewaingiza matatani, inabidi watoke wamtafute Guinevere na kumwangamiza kabla hajapeleka taarifa kwa Arthur juu ya mpango wao. Morgana anamkimbiza Guinevere sana kwa sababu anatumia uchawi kumtrack, anafanikiwa kumkamata, ila badala ya kumuua anatumia uchawi kumgeuza Guinevere kuwa swala wa msituni. Wanajeshi wa Camelot muda huo huo na Arthur wanaingia, na Arthur anampiga mshale Guinevere mguuni kwa kudhani kwamba ni swala, ila Merlin kwa kutumia uchawi alishagundua kuwa yule ni Guinevere. Usiku Merlin anatoka na kumtafuta Guinevere sana, na mwisho anafanikiwa kumkuta akiwa chini baada ya maumivu ya mshale yule. Anamgeuza binadamu wa kawaida na kumtibu. Guinevere baadaye anaamka, lakini Merlin alipomshauri kurudi Camelot ili kuelezea kila kitu juu ya plani ya Morgana na Helios, lakini Guinevere anakataa. Merlin anarudi Camelot na kumtia Arthur moyo kuwa atampata Guinevere siku moja baada ya Arthur kuokota pete ya Guinevere msituni kule. Arthur anaamua kuvunja mahusiano yake na Princess Mithian baada ya kuona Kwamba kuna dalili za kumpata Guinevere tena, kwa sababu Guinevere ndio kipenzi chake cha moyo wake. Princess Smithian anaondoka zake na huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya 50. E bwana, nakukumbusha tena na tena kusubscribe kwenye channel yako pendwa kabisa ya MultiSide. Baada ya movie hii, series nyingine kali zinazidi kuja ndani ya MultiSide, hivyo hakikisha umesubscribe. Sehemu ya 51 ilikuwa inaitwa The Sword in the Stones. E bwana, lazima tufahamu kwamba sehemu za mwisho mwisho za season 4 ni za moto kweli kweli, na hii ni sehemu ambayo inaumiza sana kwa sababu ufalme wa Camelot ulipotea tena. Leo Arthur na wanajeshi wa Camelot wapo kwenye sherehe wakila na kunywa, kumbe upande wa pili Agravain anawafungulia geti la nyuma manyemera wale wa kina Helios baada ya kuwapa ramani ya siri ya Camelot, na wanaingia kuivamia Camelot. Na kitendo cha muda mfupi Morgana anafanikiwa kuichukua Camelot na Arthur analazimika kukimbia. Arthur, Merlin na Knights wachache inabidi watoroke, ila Garius anadakwa na lengo la Garius ni kuwazubaisha ili wakina Morgana wasijue Arthur alipoelekea. Wakiwa nje, Arthur na Knights wa Camelot wanapoteana tena, na sasa Arthur na Merlin ndio wamebaki pamoja peke yao. Merlin anaamua kutumia uchawi kumfanya Arthur kuwa kama taira ili awe rahisi kumcontrol, kwa sababu Arthur alitaka kurudi muda ule ule kupambana juu ya Camelot. Kisha anamvika Arthur nguo za ajabu ajabu ili kuficha taswira ya kifalme na wanaondoka eneo lile. Wakiwa njiani wanakutana na wanyemera wapenzi, yani Tristan na Isolde, na Merlin na Arthur wanajiunga nao baada ya kuahidi kwamba watawapa goldi. Usiku wanaweka kempu, asubuhi yake wanaamka na sasa Arthur amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Anashangaa sana kujiona amevaa nguo za ajabu ajabu na anamlaumu sana Merlin, lakini Merlin anamuelezea kila kitu na kumwambia kwamba inabidi waendelee kumaintain low profile ili asigundulike kwamba yeye ni mfalme na ikaleta shida, lakini pia atulie na asikurupuke kurudi Camelot. Ghafla watu wa Agravain wanaingia na wanaanza kushambuliana na wakina Arthur. Tristan wanashangaa kumuona Arthur anapigana sana, kwani walizani kwamba yule ni zezeta tu. Mwisho Arthur anawaambia kwamba yeye ni mfalme wa Camelot. Tristan anashangaa sana, ila inabidi waendelee kupambana. Kwa bahati mbaya, Isolde mke wa Tristan anachomwa na kisu na anadondoka chini, ila Arthur anaahidi kutokumwacha nyuma. Merlin anapeleka wote Eldor, kijiji chake cha zamani, na huko anapokelewa pamoja na mamake Merlin. Arthur anashangaa kukutana na Guinevere tena. Kumbe kipindi kile Guinevere akiwa kwenye hali mbaya, Merlin alimchukua na kumpeleka Eldor kwa mama yake. Usiku ulipoingia, wakati wamepoa, ghafla watu wa Agravain wameingia, wanawavamia tena, ila kwa msaada wa uchawi wa Merlin wanafanikiwa kutoroka eneo lile. Arthur, Tristan, Isolde, Guinevere na Merlin wanafanikiwa kuchoropoka eneo lile kukimbilia msituni, na huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya 51. Bwana, nilikwambia kwamba ina part 2, so tunaendelea pale tulipoishia sehemu ya 52. Sehemu ya 52 ni mwendelezo wa pale tulipoishia. Bado Agravain anawatafuta akina Merlin kwa hasira sana, kwa sababu anapaswa kumwangamiza Arthur ili Morgana awe mmiliki halali wa Camelot. Jeshi kubwa upande wa Agravain likiendelea na msako, ndipo Merlin anaporudi nyuma na kuwatanguliza akina Arthur mbele na kuambia kwamba anaenda kucover tracks ili wasiwapate. Lakini Merlin anamuita Dragon na kumwomba msaada. Dragon anafika pale na anawaangamiza wanajeshi wengi wa Agravain, ila Agravain anafanikiwa kuchoropoka na kuendelea kuwakimbiza kwenye mapango wa kina Merlin. Merlin anafika mbele tena, ila anahisi kuna kitu nyuma, hivyo anarudi. Na leo kwa mara ya kwanza anatumia uchawi mbele ya Agravain kwa kuwadondosha wenzake wote chini. Agravain anabaki peke yake. Agravain anashangaa sana kumuona kwamba Merlin ni mchawi. Anaanza kujiuliza maswali mengi, anamuuliza kwamba wewe ndo Emirates? Merlin anamwambia ndiyo, mimi ndo Emirates, na hilo wananiita hivyo Druids. Anamwambia kwamba ni vizuri wakiungana naye huenda wakafanya mambo makubwa sana, lakini Merlin anakataa na anamtupa mbali kwa kimbola pale ambapo Agravain alijaribu kumshambulia kwa upanga. Kisha Merlin anarudi na kuungana na akina Arthur tena na safari inaendelea. Kwa kina Gawain, Gaius na Elian waliopo Central chini ya Morgana wanateswa sana, na Gawain anapaswa kupigana ili wapate kipande cha mkate, na kipande hicho wanampa Gaius ambaye alikuwa kwenye hali mbaya sana. Arthur amepoteza confidence kabisa, lakini Merlin anaenda kuomba msaada kwa Dragon na Dragon anamwambia inabidi amfanye Arthur awe na confidence tena. Merlin anampiga swaga Arthur kuwa ameona sehemu ambayo kuna upanga, na inasadikika upanga huo ni mtu mwenye nguvu za kifalme pekee ndio anaweza kuuchomoa upanga huo. Ukikumbuka sehemu zilizopita, Merlin baada ya kuikomboa Camelot alichomeka upanga ule kwenye jiwe lile. Arthur na Merlin wanafanikiwa kuona upanga ule na wote wanashangaa sana, na kwa imani Arthur anauchomoa upanga ule kwenye jiwe lile na kuinua juu. Hivyo Arthur anakuwa na confidence tena na kuamini kwamba yeye ndio mfalme sahihi wa Camelot na bado ana nguvu za kuirejesha Camelot kwenye mikono yake. Arthur anaunganisha wanajeshi wachache wa Camelot waliokuwepo na wote wanajiunga nayo ili kuirudisha Camelot. Merlin anajigeuza kuwa mzee yule ambaye Morgana anamuogopa sana. Morgana anaingia ndani akiwa na Helios, ila ghafla anamuona mzee yule kwa mbali. Kumbe Merlin alishatangulia kwenye chumba cha Morgana na kuweka uchawi kwenye kitanda chake. Morgana anaogopa sana baada ya kumuona Emirates. Morgana anaingia kupumzika baada ya Helios kumwaminisha kwamba kutakuwa na usalama na atamsaka mzee yule na kumwangamiza. Asubuhi ilipofika, Merlin amesharudi na kujiunga na wakina Arthur kawaida, na sasa akina Arthur wanaivamia Camelot, na kwa msaada wa kina Tristan pamoja na Knights wengine wa Camelot wanafanikiwa kupambana na wanajeshi wa Agravain na Morgana, na wanaenda kuwafungulia wakina Gawain, na Gawain nao wanajiunga nao. Baada ya muda, Wameichukua tena Camelot, yani Arthur amefanikiwa kuikamata Camelot tena na anawaweka chini ya ulinzi Morgana pamoja na Helios. Morgana anataka kumpiga Arthur kwa kimbola lakini anashindwa. Kumbe dawa ambayo Merlin aliiweka kwenye kitanda cha Morgana imemnyonya nguvu na Morgana hana uchawi kwa muda huo. Morgana kuona hivyo anakimbia na kumwacha Helios peke yake. Jeshi la Helios linaingia na kuanza kumtetea Helios. Helios kidogo amwangamize Arthur, lakini Isolde mke wa Tristan anaingilia kati na kumsaidia Arthur, na Helios anamchoma upanga mke wa Tristan. Wakati Morgana anatoka Camelot anakutana na Guinevere, anataka kumuua ila Merlin anamsaidia na Morgana anadondokewa na kifusi. Baada ya muda Camelot mambo yanakuwa sawa tena. Arthur anamuua Guinevere na Guinevere anakuwa Queen of Camelot. Nje ya Camelot tunamuona Morgana akiwa kwenye hali mbaya sana, akiwa hana nguvu zozote, anadondoka chini, ila dragon mdogo anamtokea. Dragon huyu anaitwa Arthusa. Tukikumbuka vipande vilivyopita, Merlin ndio aliyemtotoa dragon huyu na kumpa jina la Arthusa. Anamtokea Morgana na kumjaza nguvu, ndipo Morgana anaamka tena akiwa na nguvu zaidi, na huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya 52. Bwana, kama unadhani vimbwanga ndio vimeisha, basi ukweli ni kwamba ndio vimeanza, kwa sababu imebaki season moja pekee, yani vipande 13. Sehemu ya mwisho ni sehemu ya 65. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa series hii ya Merlin, na baada ya Merlin tumekuandalia series nyingine bora zaidi. Endelea kuwa karibu na channel ya MultiSide kwa kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.